Nimekutana na anko baada ya tarawehe hii. Anko, tupe maneno matatu hapo ya kikamanda.
Naam, mawili matatu kwa uhakika wa mambo,
Ehe.
dunia ni yenye kuambaa, dunia ni yenye kutembea,
Eh, ndio.
na Mwenyezi Mungu katika neema zake alizotuneemesha, kwanza anatukumbusha wakati alipoambia wale wana wa Israeli ambao walikuwa hawana shukurani, wakaambia udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa aufu biahdi wa iyaya biahdikum.
Ndio.
Hebu tazama Mwenyezi Mungu anavyojitoa mwanga kwetu sisi. Haya ni mapenzi makuu, haya ni mapenzi makuu ambayo sisi wanadamu lazima, wanapoambiwa wana wa Israeli, ina maana kwamba na sisi wote tunaambiwa.
Kabisa.
Huo ni ujumbe ambao umekuja katika Qur'an tukufu na katika sura Al-Baqara, na huu ujumbe unatufanya sisi wote lazima tukumbuke hizo neema za Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama anavyosema Mwenyezi Mungu, la tashkuru illa qalila, hatushukuru ila kidogo sana. Yaani mwanadamu pale tumbo lake litakapokaa sawa au mfuko wake ukawa mzuri, basi hapo ndio usema alhamdulillah. Lakini zaidi ya hapo tumbo lake likawa vibaya au mfuko ukawa mbaya, nakwambia maisha gani haya, hali mbaya hivi. Kweli Mwenyezi Mungu anaweza akatengeneza ulimwengu akauweka hali mbaya? Au ametuumbia ulimwengu katika uzuri kabisa, ili na kila kitu akakibariki na neema zote akaziweka hapa katika ulimwengu huu, ili nini? Sisi wanadamu na ndege na viumbe vyote vilivyopo vipate kuburudika kwa neema za Mwenyezi Mungu. Kwa ajili hiyo tunasema hivi, Mwenyezi Mungu ni karimu, Mwenyezi Mungu ni muweza, na wanadamu wote tunatakiwa tumtegemee na kumtumainia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasipo hapo hatujafika, pasipo hapo hatujawa na njia. Njia ni kwa Allah, uwezo ni kwa Allah. Tunaogopa Corona, lakini hatumwogopi mleta Corona, mwenye kusababisha Corona. Leo mpaka tunafikia hatua ya kuogopana, mpaka tunaogopana. Tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusiogope Corona. Corona ni kitu ambacho kinachopita. Allah akitaka kipite kitapita, na asipotaka kipite hakitopita. Kwa hiyo hivi ndivyo inavyotakiwa watu tuishi kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuishi kwa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuishi kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zaidi ya hapo hatujawa na njia, hatujawa na msingi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Anko, nasaha za anko hizo bwana, tuzifanyie kazi. Anko, pongea pointi.